Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi? Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Niende Wapi Dunia Imenichukia, sehemu ya 92. Mwandishi wa simulizi akiwa ni Zuberi R. Mavugo, Mr. Director Owen, nikiwa ndiye msimuliaji wa simulizi hii, lakini kazi yote ikiwa imefanywa na Simulizi Mix Entertainment kuweza kuandaa simulizi na kuifikisha kwako. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 91 ni baada ya kuyajua maisha ya Irene jinsi anavyoishi na familia yake, mtoto mmoja mwenye kiburi na matusi kumtukana mama yake ambaye inaonyesha sio mama yake halisi. Lakini pia tuliacha sehemu ambayo Sikujua alikuwa anapokea kipigo. Hii ni baada ya baba yake kuweza kugundua uhusiano wake kati yeye na Masumbuko. Tunaendelea hapa katika sehemu ya 92. Sikujua akiwa chini akashindwa hata kusimama wala kukaa wala kugaga. Alishangazwa na swali lile kutoka kwa baba yake. Mdomo wake ulikuwa ukipiga mwano muda wote, ukajifumba bila idhini yake. Hata mama yake ambaye alikuwa amefungiwa ndani ya jiko ili asiweze kutoka nje kwa ajili ya kumtetea mwanaye, naye alisikia vyema swali hilo. Kwa kuwa Sikujua alijiona hana haki ya kuongea chochote mbele ya baba yake muda huo, basi aliendelea kukaa kimya akitazama kipi kitafuata mbele yake. Wewe mbuzi usiyekula majani hadi ule nyama, sinakuuliza? Mzee Mashaka alirejea swali lake. Lakini baba, mimi sijui chochote kati ya uyaongeayo, utaniua bure tu baba, Sikujua alisema kwa sauti ya unyonge, akijitazama jinsi alivyokuwa akitokwa na damu sehemu zenye majeraha iliyosababishwa na kipigo. Wewe, ngoja nikuonyeshe kazi, naona bado haujapigika vizuri wewe, Baba Sikujua alisema kwa hasira. Kila alipomtazama mwanaye, picha ya Masumbuko ilimpitia akilini na kuziamsha hasira zake. Hapo akaamua kuchukua miguu yake baada ya kuona ule mkanda aliokuwa akimchapia mwanaye haukuwa umemuumiza. Sikujua akashangaa mateke yakitua mwilini mwake. Lililotua mgongoni lilitua, lililotua miguuni lilitua mbavuni, lilitua tumboni kasoro kichwani. Kipigo kikazidi, hatimaye Sikujua akaanza kulia kwa sauti ya chini chini. Mara sauti hiyo pia ikaanza kutoweka. Wakati huo kwa mbali akishindwa kuona, badala yake kuanza kuona mawingu mawingu tu. Mara giza likamfuata, hatimaye hakuelewa chochote kilichoendelea. Baba yake aliendelea kumpiga mpaka hapo alipoona mtu hatingisiki wala haoneshi kama kipigo apewacho kinamuingia. Ni hapo alipoamua kumwangalia ili kuhakikisha, je, mwanae amefariki ama bado yungali hai. Akahakiki na kugundua kuwa fahamu ndio zilizompotea ila uhai upo. Jambo dogo, acha nikukimbize hospitali, ukizinduka naendelea kufumua tena, alisema, kisha akambebelea mwanae na kumpeleka hadi kwenye gari. Akamweka mwanae ndani ya gari, naye kwa haraka akapanda gari. Aisee, kachukue funguo hapo sebuleni kisha ufunge mlango mpaka hapo nitakaporudi, sawa? Alimwambia mlinzi wake ambaye anajishughulisha na uangalizi wa nyumba. Wakati huo mlinzi akiwa nje na wala asijue chochote kilichokuwa kikiendelea ndani. Sawa baba, mlinzi aliitika kisha akaanza kulifunga geti, wakati huo Mashaka akitokomea. Mlinzi kwa sasa heshima aliyokuwa nayo aliamua kuichukua miguu yake moja kwa moja akaingia mlango wa sebule ambapo ulikuwa hata hujafungwa.
Alipofika ndani akachukua funguo kama alivyoagizwa, kisha akaanza safari ya kuelekea nje. Akiwa bado hajavuka mlango ule wa sebuleni atoke nje, akasikia sauti ya kilio. Na tena huyo analia? Alijisemea taratibu, hakujua kama ndani ya nyumba ile kungeweza kuwa na mtu. Ikabidi aelekee eneo alikosikia sauti ya kilio ikitoka. Kulikuwa ni jikoni. Alipofika akajibana kushoto mwa ubavu wa mlango wa jiko kwa tahadhari. Nani huyo aliyemo ndani muda huu? Ama mchawi? Alihoji huku akitetemeka tetemeka. Aliyekuwa jikoni hakuwa mwingine isipokuwa Mama Sikujua, ambaye muda wote alikuwa akilia kama mtoto mdogo. Aliamini wazi kuwa kwa hasira za mume wake, bila shaka mwanae lazima atakuwa katika hali mbaya muda ule. Alijitahidi kutafuta msaada utakaomwezesha kutoka ndani mule ili aweze kwenda kumwokoa mwanae, lakini hakuna msaada alioupata. Ajabu, hata simu yake ambayo angeweza kuitumia kuujuza walau majirani juu ya swala lile aliiacha chumbani kwake. Ujio wa mlinzi ambaye hakumuwazia hata kichwani kwamba anaweza kuwa msaada ndio uliomrejeshea tumaini jipya la kutoka ndani ya jiko ambalo kwalo alikuwa amefungiwa na mume wake kimahaba bila kujua. Mlinzi baada ya kuhaki sauti ya bosi wake wa kike hakuwa na namna, ikabidi amfungulie tu. Baba Sikujua na Sikujua ameenda wapi? Sijui chochote bosi. Hujui chochote? Wewe ndio umefunzwa kumjibu bosi wako hivyo, unataka kazi hutaki? Bosi, kiukweli hakuna ninachokijua, ila nimemwona bosi wangu akiwa amembebelea mwanamke, ingawa sijatambua ni nani. Lakini kwa sasa napata picha, huenda ndio huyo Sikujua. Amempeleka wapi? Nimeishia kuona akimweka garini na kunitaka nije kufunga mlango. Ni hayo bosi wangu, usinifukuze kazi, ukoo mzima unanitegemea. Kwa maneno yale machache tayari mama Sikujua akawa amejua lazima mume wake atakuwa amemuumiza Sikujua na kumpeleka kwenye tiba. Akatoka mbio kama kichaa, huku nyuma mlinzi akimuita na wala asijue kwa nini bosi wake alikuwa akikimbia. Oh shit, nimesahau funguo ya gari. Hebu niletee funguo kwenye meza ya funguo za magari. Wa gari lipi bosi? Lolote. Sawa. Mlinzi alirejea ndani kisha akachukua alichoagizwa na muda mfupi akarejea huku mkononi akiwa na funguo. Akampatia bosi wake kisha akaelekea kufungua geti. Mama Sikujua aliendesha gari lake hadi kwenye kituo cha tiba ambacho ndicho haswa kishughulikiacho magonjwa yote yapatikanayo kwenye familia yao. Huko alimkuta mume wake akiwa pamoja na daktari wakiongea jambo. Alifika pale na kuanza kuongea kama kichaa, akatulizwa na kuambiwa jinsi hali ya mwanae ilivyokuwa ikiendelea. Baada ya muda aliruhusiwa kwenda kumtazama mwanae. Kwa wakati huo alikuwa amerejesha fahamu zake. Alimkuta mwanae hatamaniki, kila eneo la mwili wake lilivimba, kilio kidogo kikimtoka. Hata alipohitaji kuongea naye bado sauti ya mwanae ilionekana kuwa dhoofu sana. Akampatia pole na kumwahidi kuwa lazima angepona tu. Mimi nampenda Masumbuko. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho. Hapo akapoteza tena fahamu. Ingawa maneno yale yaliongewa na Sikujua kwa taabu, lakini mama alielewa vyema. Kichwani mwake kajiuliza, huyo Masumbuko anayekumbukwa hadi katika hali kama hii ya mwanae ni nani? Tuache huko, twende upande wa pili. Furaha kwake ilifanana na ukurasa ulioandikwa maandishi kwa wino, kisha ghafla Tina ikaufuta wino ule. Ni siku ya jana tena, majira machache kuelekea jioni, alikuwa na furaha yake ya kutosha akiwa na mpenzi wake wakiliwazana, lakini muda huu alikuwa ndani ya mawazo mengi sana. Ingawa hakujua kilichokuwa kikiendelea, lakini alihisi lazima kutakuwa na kitu. Ni vipi ampigie mpenzi wake kipenzi zaidi ya mara moja na asipokee? Ni vipi amtumie ujumbe nyingi na asijibu moja kati ya jumbe hizo? Ni hayo yaliyomwandama tangu usiku na hata asubuhi ya siku ile. Sasa alikuwa ameshakata tamaa, ikabidi ajitoe kitandani hivyo hivyo kiuchovu na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Alipokwishajiandaa alichukua moja kwa moja hadi kazini kwake huku akiwa na mawazo mengi. Alipofika huko alifanya usafi na kuweka mambo yake sawa. Hatimaye wateja walianza kuja.
Hawa kuwachelewesha sana kwa kuwa wengi wao walikuwa na kazi ndogo ndogo. Mmoja anakuja akihitaji kucholewa bango kwa ajili ya gari lake, mwingine kwa ajili ya kucholewa michoro ya urembo na kadhalika. Hata baada ya muda, mchana ukiwa umefika, akiwa kajilaza kutokana na mawazo, ni hapo aliposikia sauti ikimpigia makelele. Baada ya kusikia makelele, aliinuka na kumtazama kwa jicho la ukali. Yeye alionyesha kumbugudhi. Nilipokuja nilikwambia hufai kukaa kwenye ofisi yenye hewa nzito kama hii, ukaniona mpuuzi. Tazama mijidenda yanakutoka na mijiusingizi imekupata. Itaendelea. Huyu ndo binti yule msumbufu. Sasa ametinga ndani ya ofisi ya Masumbuko tena kwa mara nyingine. Ana shida gani huyu? Sijui. Lakini sikujua amezimia mara ya pili sasa. Lakini mzee alimwambia kwamba nakupeleka hospitali, ukipona kipigo kinaendelea. Yule mzee ataendeleza kipigo kwa mwanae. Lakini ni vipi Masumbuko atapona katika sakata hili? Kumbuka kwamba yule shushu anapafahamu hadi nyumbani kwa Masumbuko. Kwa hizi hasira za mzee zitaishia tu kwa mwanae au pia zitamfuata Masumbuko? Sehemu ya 93 itakuwa na majibu ya sintofahamu hizi.